Na yule mzee ni maarufu, yani ni maarufu. Na hiyo gari anayotembelea huwezi ukaamini kwamba kweli huyu mtu nitaongea naye afu anielewe.
Yuko vizuri.
Basi yule mzee nikajaribu kumuomba pale, akasema hapana, akanikatalia kabisa. Basi mimi nikarudi sema hapana, mimi sikubali. Yani mimi kwanza kazi yangu sio ya kuchezewa hivi. Kwanza kijana, umenikosea sana,
Umekosea heshima,
umenikosea heshima, umenikosea heshima. Mimi sio mtu wa kuhongwa hongwa hivyo vihela vyenu mnavyo vinanii vya madawa.
pesa ndogo ndogo,
Kwanza kijana, yani nimekuja kijijini kile, kwenye kijiji kile, yani kule nimefanya tu kuanzia kazi, lakini kuna vitu ambavyo ninaviona na wewe ukiwemo, siku hiyo tutakuja kupambana vibaya mno. Wewe subiri muda, amekataa hongo, subiri muda ufike ili nije nikuonyeshe kazi nyumbani kwako, sababu kijana una vitu vibaya sana, yani unateka mali za watu vibaya mno.
amekataa hongo,
Ya basi sawa. Basi nikajaribu pale pale tulivyoachana na yule mzee, nikajaribu kwenda serikalini, kenda kuli nani lile swala. Basi yule mzee kule ana vibali vyake nini, yani amekamilisha kila kitu, yani ofisi yake inatambulika kila sehemu.
yaani yuko vizuri,
Kwa sasa nikawa nimeshindwa, sasa sina pa kupitia yote.
amekata vibali vyote,
Yani nakwambia huyu mtu analipia tu, wewe kwanza tu si hatukujui. Yani wewe hujulikani mali yako ya ng'ombe, si wewe hatukujui. Kama wewe una mali sio na nini, si hatukujui. Ila si unajua bana, wale ndugu zetu wanapenda hela. Kidogo amenilia kwamba tutakuja kuomba Mungu hiyo siku itakapofika. Maana sasa mimi nilitaka aje azuiwe kwangu asifike.
ila chochote kitu amechukua.
Wamenichukulia. Basi nikatulia, akapiga kule kama wiki hivi. Wiki ya pili wanaanza mtaa wetu sasa. Siku ya kwanza, ya pili, tatu akafika nyumbani kwangu. Akafika nyumbani kwangu. Basi walipofika nyumbani kwangu, yule mzee katoa kile kifaa kile nilichokuambia, kile kinyama kile pale zizini. Ndugu yangu, kwanza mimi nilizimia.
Yule mnyama ambaye ulizana ule ng'ombe
Yani mimi nilipoteza fahamu kabisa. Yani sijui alinifanya fanyaje, yani nikapoteza fahamu kabisa. Yani mimi kuja kuzinduka hivi, naona watu mtaani kwangu pale wanacheza yale mangoma, wanafanya hivi, yani watu wana furaha. Kaisha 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 kaisha. Yule mzee kuna unga fulani hivi, mimi akanipiga, sijui wenyewe wanaita sijui usembe, sijui ndo nini, eti usembe. Basi akanipiga yule mzee, mimi nikawa akili yangu haikai vizuri. Ambia huyo mpaka aje ofisini tuje tuzungumze naye. Basi familia akanichukua pale akanipeleka ofisini kwa yule mzee. Mimi sasa hapo nikawa sijielewi, yani sijielewi, nimechanganyikiwa. Nikaenda ofisini pale, mzee akapiga tena vidawa vyake fulani hivi, basi karudi kwenye hali yangu ya kawaida. Sema kijana mbaya sana, kijana mbaya sana, yani wewe mbaya sana, unateka mali za watu hapa kijijini, yani wenzio hawaendelei, mpaka wazee wanakuheshimu mtoto mdogo kwa ajili ya hivi. Kwanza hiki kitu wewe umekipata wapi?
wa wapi?
Umekitoa kitu kizito hivi? Kwanza una maana gani mtoto mdogo eh? Unamiliki vitu vizito namna hii?
Na kitu kilikuwa kizito kweli,
Kitu kilikuwa kizito sana ndugu yangu, wewe kitu cha kuzaa na ng'ombe, ufanye mapenzi na ng'ombe mchezo, na siku mbili siku moja tu asubuhi tayari. Kitu kilikuwa kizito, jini kubwa, yani ni jini mmoja mkubwa sana.
ilikuwa ni jini kubwa, lakini jamaa alikiweza,
Mwanangu alikiweza. Baba, kilichokuja kunitokea sasa aibu sasa pale mtaani. Yani hiyo aibu sasa inakujaje sasa kwamba huyu sasa kumbe kijana mwenzetu tunamtegemea, tunashirikiana, kumbe ana vitu kama hivyo. Ndio maana kumbe yule wa kwanza akashindwa na akapatwa matukio kama yale. Na kile kinani sasa pale hakikunionyesha kama mnyama, yani ni damu damu, yani ni damu tu, yani kama mnyama tu hivi fulani, ni damu tu.
alijinyea
Yani kimetoka kama damu fulani hivi. Unaona? Yani ile damu wanakwambia, yani akawahadisia pale jinsi kwamba huyu hapa alikitwa kama mnyama anapumua, ila sasa hivi kageuka jini, yani Jini anaenda ananyonya damu kwenye mazizi ya watu, ng'ombe zinakufa zinakuja kwa huyo kijana. Ndio maana mnaona haya madamu hivi
Okay, anavuta mali kwako.
anavuta mali kwangu, yani zile ng'ombe mimi kwa yani, kumbe ile nani kazi yake ni kwenda kwenye maboma ya watu, kwenye mazizi ya watu mule kuchukua kunywa madamu. Unasikia fulani hapa kafiwa na ng'ombe tatu, jua kali, ng'ombe nne, jua kali hivi. Zile ng'ombe mimi zinakuja kwangu pale, unaona.
Okay.
Basi nikawa naendelea na maisha yangu kama kawaida. Wale ng'ombe bado ninao, lakini maisha yakaendelea tu kama kawaida. Ila sasa mwisho wa siku naona kuna vitu ambavyo havipo sawa, yani nakuja kukuta ghafla tu kama hivyo, yani ng'ombe kadondoka, kaanguka, ng'ombe kagongwa na nyoka polini, amekufa.
Kivipi?
Basi mimi ikabidi nihame pale kijijini kwa ajili ya aibu. Mwaka wa pili uliofuata ikabidi nihame pale kijijini, unaona, nikaenda mbali tu, yani mbali tu yani mbali na kijijini kwetu, yani nikaenda mbali kabisa, katoa wale ng'ombe wangu pale, kaenda kijijini, kaenda kuhamia kijiji jirani kabisa, mbali kabisa huko, pori moja linaitwa Pembiruka. Pori
Lakini ng'ombe walikuwa sasa bado wapo hapo.
ng'ombe wapo, lakini sasa hata zile afya zao sizielewi elewi sasa, na kile kilichonitokea kule nyuma bado sasa ninakifikiria na wenge fulani, na
La wenge fulani. Au kukumbuka kurudi kwa babu wakati huo.
kwa sababu ikabidi yani sijarudi, nimerudi nikaja nikarudi, lakini sio kwa muda ule, ikabidi kwanza nihame pale kijijini pale, yani kijijini kwetu kutoka pale ikabidi nihame, kaenda kijiji moja kinaitwa Pembiruka, kaenda kupiga lonjo kule, katengeneza mji wangu kule na familia yangu, mamangu, mke wangu, familia yangu, yani kutengeneza mji tena.
Kupiga lonjo ni kufanyaje?
Yani hilo ni pori ambalo halijawahi kukaa, yani binadamu wanakaa lakini ni mmoja mmoja wamefuata tu mashamba huko.
Yaani unavamia pori unakaa.
Navamia tu pori, unakaa na lonjo kwa Kiruga lonjo. Basi kakaa pale. Mwisho wa siku sasa mambo haendi sawa tena, yani mambo naona kila ukiaseti hivi hayakai sawa, mara njaa, mara hivi, mara watoto wanaugua tu, matatizo yasiyoeleweka. Basi zile mali zikapungua, ikabidi nirudi kwa babu. Mwaka tuseme wa tatu sasa uliofuata pale mbele, ikabidi nirudi kwa babu. Akamkuta, akanambia, kijana, umepatwa na mitihani mizito sana, ila sasa mimi sitaki nikuongopee. Yule mtu aloko nani pale, alokuja pale kijijini kwenu, yule mtu ni mzito, yule mtu ni mkubwa,
Ana uwezo.
ana uwezo Tanga hiyo. Huyo mtu ni mzito, ana nguvu, yani ana uwezo. Mimi mwenyewe yule mtu nikimwangalia kwenye ramli haonekani, yani simuoni kabisa, na nikajua kabisa shughuli zote zimeisha. Hivi kijana alimwambia, au mimi bado nipo, lakini wale ng'ombe walifikia stage kama 260 hivi, lakini wamerudi rudi wamebakisha kama 100 hivi, kama tuseme na 20. Ndio nikahama sasa pale kijijini na ng'ombe 120 pale na vindamandama kadhaa tu hivi. Basi babu akanambia, sasa labda cha kukusaidia ni kuelekeze sehemu kama utaenda kupata msaada, ila sasa
Yaani wewe mwenyewe babu hamwezi.
yeye mwenyewe hamwezi, ikabidi sasa nikuelekeze sehemu. Sasa sijui sasa hiyo sehemu na yeye ndo alipojifunzia au ilikuwa kwaje. Basi babu akanielekeza ile sehemu, mimi nikaenda kwa huyo mtu mwingine,
Kwa huyo mtu mwingine ambaye ni mganga, ambaye ni kiboko zaidi ya huyo babu.
ni kiboko zaidi ya huyo. Sasa mimi nikawa sijajipanga na safari ile kwamba nikanyoshe, nikaishia tu pale kwa babu, ikabidi nirudi nyumbani
Kujipanga ili kwa ajili ya kuelekea huko.
kwa ajili ya kuelekea huko.
Ambapo alikuelekeza huko ni wapi sasa?
Yani huko ni mbali mbali, yani sehemu moja mbali,
Lakini ni huko Tanga.
ni huko huko Tanga, ni huko huko Tanga, sehemu moja inaitwa Kinkwembe. Kinkwembe, yani kijiji cha Kinkwembe. Ila sasa kutoka huko Pimbiruka kwenda Kinkwembe
Kuna umbali sana.
kuna umbali sana, ni huko huko Tanga, lakini unaweza ukachukua hata siku mbili njiani. Kwanza uweze ukatumia usafiri wa pikipiki.
Lazima mjiandae mwende mjini mkapande gari to mfike kijijini huko. Basi
Safari ikaanza.
mimi nikarudi kwanza nyumbani, kwamba babu akanambia wewe kama hutojali nenda kajipange.
Sasa mifugo yako, ng'ombe wako kwa bado idadi ile ile ama umepungua ama ilikuwa
Imepungua, yani ile imepungua, ila sasa naona mambo yangu hayakai, yani hayakai.
ilipungua mpaka kufikia idadi ya ng'ombe ngapi?
Zile zilifika karibia 260, sasa ilipungua ikafika mpaka 120.
Kuna kwa muda mfupi.
Na kwa muda mfupi, yani ndani ya miaka miwili tu, yani mambo hayakai sawa hivi, yani matatizo, mara ng'ombe kagongwa na nyoka polini, mara hivi.
Na babu yeye alikwambia kwamba wanaweza kaendelea kupungua zaidi ama wakaisha kabisa.
Yani akanambia, yani usipokaa makini, usipo kuelekeza kwa huyo jamaa, unaweza ukarudi kwenye hali yako ile ya mwanzo ambao ulijia hapa. Yani unaweza ukafilisika kabisa, ng'ombe ukawapoteza kabisa. Kwa hiyo unatakiwa uwahi uje nikupeleke labda kama kuna dawa ya kuzuia zuia vile vimali, angalau na wewe utapata kidogo vikusaidie saidie katika maisha yako.
Na wakati huo kule kijijini uliondoka na familia yako yote ama uliondoka
Ili kule niondoka na familia yangu yote na watoto wangu, yani nimehama kabisa kule, mama wote nikambeba pale.
yule mke wako na watoto wako? Mama
Na tukawa tuko kwenye kijiji sasa tuliohamia cha pili huko Mbiruka kama nilivyokuambia.
kwepa aibu.
Yani ile aibu sasa, kwa sababu watu sasa wanakuangalia, yani ukikaa kwenye kijiwe hivi ukiondoka wanakusema hivi, yani hadi
Kijiji kizima sasa kikajua kwamba wewe ni mtu hatari,
ni mtu hatari kwamba kumbe wewe ni mshirikina, una mali za nguvu za giza tu. Yani vijana wengine wanakunywa pombe wanaongea vibaya, yani kwamba hatutishi sina mali za nguvu za giza sijui nini, si unajua ile
na wanaona sasa hivi kwamba wewe huna kitu tena,
na naamini kabisa atafilisika sasa, huna nguvu tena, sasa utafanya nini?
huna nguvu tena sasa hivi. Sawa, umerudi tayari.
Basi bana, nilivyorudi nyumbani kwangu pale bana, nilienda kule kwa babu, kabidi nirudi kwanza nikajipange kwa ajili ya safari hiyo ya huko Kikwembe. Basi kufika pale nyumbani kwangu, ila sasa kule nako maisha yakawa ni magumu, si unajua mazingira ndugu yangu ya kuhamia kijiji ambacho, basi zile ng'ombe zikaanza kutiririka, yani zinapoteana, zinafanya hivi, yani bila kueleweka, zile ng'ombe zikashuka mpaka zikafikia ng'ombe 40. Yani zimeisha kabisa.
Zimeisha kabisa.
Sasa nikahisi kabisa kwamba hizi ng'ombe zinarudi kule kule, yani ninafilisika tena, ila sasa nipo kijiji ambacho sijulikani sasa.
Unafilisika tena.
Ila sasa wanashangaa kwamba huyu mtu alikuja na mali zake, lakini mbona hizi, mbona ghafla anashuka huyu mtu huko amekimbizwa na madeni, wakaanza huyu anakimbizwa na madeni sijui nini, wanaongea mambo mengi pale, lakini siri yangu pale mimi mwenyewe ninayo.
Mbona ghafla
Basi siku moja nikaamua tena kujitolea sasa, hata mke wangu mule ndani sasa tukawa yani hanielewi, yani kama nimechanganyikiwa, ni ile dawa yule mzee kule alionipiga kipindi anakuja yule lambalamba, yani akili yangu bado haipo vizuri sasa kivi, yani sipo sawa kusema kweli.
hauko sawa?
Yani naweza nikamshikia hata mke wangu akinifulia nguo zangu, unaona huyu, unaona kama anateseka tu hivi, unaona. Basi ikabidi niuze ng'ombe kama 9 hivi. Kauza ng'ombe 9 kwa ajili ya kwenda kule kwa yule babu alionielekeza.
Wakabaki kama wangapi sasa?
Sasa wale ng'ombe sasa walibakia kama 30 sasa, unaona, ikabidi niende kule. Katoka safari yangu siku ya kwanza nikalalia njiani. Vipi, nikalalia kwa mzee mmoja kijiji fulani hivi kinaitwa Mafreta. Kalalia hapo njiani. Utajua unapotembea kwenye safari yako huwa unatakiwa utafute wazee, wazee ndio waelezee shida zako kidogo, anaweza akakustiri, maana watu wa vijijini huwa wanaogopa sana wageni, unaona. Basi kapelekwa ofisini pale kwa mwenyekiti, ndo nilipolalia yule mzee nilivyomuelezea. Nilipolala asubuhi pale nikatoka nikapanda gari. Basi mchana kama saa 10 hivi, saa 9 10 kasoro, nikafika sasa kwenye kijiji hicho cha Kikwembe. Nikashushwa pale sasa. Ni kijijini, yani ni kijiji aisee, kwa hiyo sijawahi kukanyaga kusema kweli katika maisha yangu. Basi kawakuta pale watu kijiweni pale, pikipiki, vipi, wapi wapi? Ndio naenda kwa fulani. Nashangaa bodaboda wengine wanaanza kurudi, wanageuza tu wanarudi, yani sijui ilikuwa kuwaje.
Ili yani kwa kuendeke ama ilikuwa
Nashangaa wale bodaboda nilivyowatajia tu kwamba naenda kwa fulani, mdada mmoja hivi anaitwa Anaitwa Mwajuma. Naenda kwa Mwajuma.
Ah, huyo mtaalamu ni Mwajuma, yaani ni mwanamke.
Ni mwanamke. Naenda kwa Mwajuma.
Ah. Aha.
Bodaboda akaanza kugeuza kugeuza pale, na shangani nimesimama peke yangu na begi langu mgongoni, lakini nimechafuka chafuka, ni sielezeki elezeki, yani watu wanachukulia kama huyu mtu vipi, mbona kama akachanganyikiwa tena anamtaja mtu huyu. Huyu mtu labda amepandisha mashetani au wa kawaida. Watu wakawa wananiogopa sasa, wakarudi zile bodaboda wakarudi. Basi mimi nikatembea kwa mguu kama tuseme kama dakika 20 hivi pale kijijini. Nikaenda mgawani nikaagiza chai nikanywa, maana migahawa ya vijijini ujue hata mchana ni chai tu, so kwamba yani chai muda wote, sio kwamba ukute sijui kuna vyakula sijui kuna nini.
Chai muda wote.
Hapana, ni chai tu na mandazi basi. Mandazi yenyewe kalimati hizi.
Nafikiri kwa sababu huku kuna baridi sana.
Labda basi nikaagiza chai nikanywa. Nikamuita yule mdada muuza mgawa pale pembeni, kamwambia dada samani, mimi hapa naenda kwa Mwajuma mtaalamu, yuko wapi?
Endelea.
Nampata wapi? Au nampata mazingira gani hapa kijijini? Maana nimeelekezwa nishukie hapa Kinkwembe. Niambia we kaka, mimi mwa siwezi nikakuelezea kwamba utampata pataje, lakini labda nikuitie yule mzee pale ndio unaweza ukakaa naye, lakini mimi siwezi nikakuelezea, maana yule mtu pale kijijini anasemekana kwamba anaogopeka,
Mwajuma.
yani anaogopeka vibaya mno, yani sio mtu wa kawaida, yani ni mtu hatari, afu kumbe haishi pale kijijini. Sasa ubaya wake sasa, ina maana kumbe pale amejitenga, kama yani amejitenga, yuko polini hapo kidogo.
Watu wanashangaa wewe ni nani?
Watu wanashangaa, wewe ni nani na hali yako hii unamuulizia Mwajuma Mwajuma?
Ah, yaani ile yako ulikuwa unaonekana kidogo hauko sawa.
Yani inaonekana sipo sawa, yani watu wakiniona hivyo wananiona sipo sawa. Kwanza nimechafuka, si unajua huyu mtu amechanganyikiwa nini, anamuuliza Mwajuma huyu ana maana gani?
Watu, mtu huyu amechanganyikiwa. Anamjua kweli huyo mtu?
Anamjua kweli huyu mtu? Basi akanitia yule mzee pale. Mzee akaja. Mzee bana, mzee samani, kama utojali na mazungumzo na wewe kidogo. Baadaye hilo halina shida. Okay, kijana. Hii. Tukachukuana pale tukakaa pembeni. Mzee bana, mzee kiubusara tu, kiutaratibu. Yani kumjenga mtu kisaikolojia, kumtoa hofu bana, mimi natokea sehemu fulani, nipo kwenye ukoo fulani, lakini kuna matatizo ambayo yamenisibu 1 2 3.
Ndio.
Kwa hiyo naomba yani kumtengeneza ili mradi nimtoe hofu anione kama na mimi ni mtu wa kawaida tu, sio kwamba labda mimi mchawi au mimi labda ni chizi nimechanganyikiwa.
Unajaribu kumtengeneza.
Hapana. Sema da, kijana, mimi nimekusikia, ila sasa huyo mtu ni hatari. Yaani huyo mtu unaomtaja ni hatari. Hapa kijijini watu wanamuogopa.
Inakuwaje wewe unamuulizia?
Sasa watu wanakushangaa. Ambia kweli mzee, maana sasa mimi nilivyoshuka pale stendi nika bodaboda si wananikimbilia. Basi nilivyowaambia kwa Mwajuma shingapi? Yeye mwenyewe pale anaitwa Mwajuma mchawi. Unaona? Yaani pale kijijini wanatambulika kwa Mwajuma mchawi. Sasa mimi nikamwambia kwa Mwajuma shingapi? Ah, anataka kwa Mwajuma mchawi. Basi bodaboda zikaanza kugeuka tu ghafla mzee wangu.
Watu hawataki tena kwenda huko.
Yaani watu hawataki tena kwenda huko, ina maana inasemekana kufika huko ni ngumu, anasema hapa hakuna bodaboda ya kukupeleka huko.
Yaani huyo sio mtu mzuri kabisa.
Huyo sio mtu mzuri kabisa. Basi yule mzee akanambia basi hiyo sehemu mimi nitakuelekeza ila si nitokupeleka.
Huyo mzee yeye mwenyewe msaada wake ni kwamba unaishia hapo.
Unaishia hapa, nielekeze tu njia basi.
Kukuelekeza tu.
Basi mzee wangu, mimi hata kama ni chochote mimi nitakuachia, ili mradi mimi nataka nionane naye huyo mtu, nina shida naye.
Ndio. Mwajuma mchawi.
Mimi nina shida naye. Sema aise kijana wangu usijali. Mwambie hamna mzee. Basi nikamtolea kama 30,000 hivi. Shika hii hapa. Na kuomba msaada wako unisaidie. Maana sasa pale naenda kukwama sasa, huyu mtu kila mtu anamuogopa. Kabisa sasa mimi yule mzee Unajua kijijini 30,000 mzee anajua kabisa hapa mimi maisha yangu matumbaku nini. Hapa sasa kibosi. Yaani hapo kama kwanza hapo ndo nikamtoa hofu kabisa sasa, akaona kabisa kwamba kumbe huyu mtu yupo vizuri. Basi akasema sasa wewe usiku jioni hii hiyo sehemu huwezi ukafika. Ila sasa wewe itabidi mimi nikuchukue twende ukalale kwangu, afu asubuhi ndo nikuelekeze. Ndio basi mzee haina shida. Basi mzee akanichukua nikaenda nikalala kwake. Kufika akanikarimu vizuri, akanipa kitanda, shuka, nini, nyumba nzuri, nikalala pale.